Bottom, bottom. Wapi watu wa bottom hapa?
With the clock running out in the sprint to August 9th, the Kenya Kwanza team led by their presidential candidate, William Ruto, was campaigning in northern Kenya for the third day, convincing voters to back their bid 32 days to the polling day.
Nataka niwaambie watu wa kuzimia.
Speaking in Ileret, Loyangalani and Kor, the second in command urged the ODM leaders to stop threatening the Independent Electoral Boundaries Commission, IEBC.
Yule mtu ya kitendawili jana amesema ya kwamba kama hakuna manual register yeye hatashiriki kwa uchaguzi. Si tayari huyo mtu ni mtu ambaye ameona kura yake haitoshi, deep state haiwezi kusaidia yeye, system haiwezi kusaidia yeye. Sasa anaanza ugomvi na IEBC.
Liwe liwalo, juu chini, Kenyans will go to the ballot on the 9th of August 2022. You have a choice to participate and you have a choice not to participate.
And I want to tell my friend Mr. Kitendawili, you cannot be a player and a referee at the same time. Lazima uchague either ukuwe mchezaji ama ukuwe referee. Si ni kweli?
He further asked the Azimio wing to pick a new presidential candidate to compete with him in the August election, saying it was clear that Odinga is retreating from the race after sensing earlier defeat. Sentiments echoed by the leaders who accompanied him.
Wewe wacha kukoroga Wakenya, wacha kulete vitisho, wacha kulete masharti. Uchaguzi itafanyika tarehe 9 mwezi wa 8 kwa sababu Wakenya wameamua na watachagua serikali yao. Wewe uamue kama utakuwa kwa ballot ama ujiondoe, watu wa Azimio watafute candidate mwingine wamenyane na mimi.
Sheria inasema ya kwamba ile digital register, electronic register shall be final, and only when there is complete failure will there be a complementary mechanism. That is the judgment of the court, and the commission is right in implementing the law as it is.
Na wameanza kuogopa kwa sababu wameona hawana watu, wameona hawana kura, na yeye asifikirie ni indispensable kwa kupiga kura. Kama hataki kuja kwa kura, yeye ajiuzulu, tuapishwe kesho, William Ruto achukue serikali.
The deputy president noted that IEBC has the mandate and expertise to conduct free and fair elections.
Vijana wa Kenya, mnanisikia?
They promised to revive the economy should they succeed President Uhuru Kenyatta in August.
Kama hii mifugo yetu, mbuzi, ng'ombe, ngamia, ngozi ya ngamia na mbuzi yetu na ng'ombe yetu hamutakuwa mnatupa tena. Sasa tutatumia hiyo ngozi yetu kutengeneza viatu hapa Kenya.
Kenya Kwanza team tomorrow take their campaigns to Nakuru County and will tour Gilgil and Naivasha constituencies.
UDA, UDA.
Angela Cheror, K24 TV, Nairobi.